Jawapo ikiwa hivi sasa linaloendelea ni kongamano la Mahakama ya Kimataifa ya Jinai ICC katika mji wa The Hague, Uholanzi, ambapo naibu wa rais William Ruto anataka ule muda wa kusikizwa kwa kesi yake iweze kusogezwa hadi mwezi wa Novemba.
Na vile vile nitakueleza ni kwa nini hii leo kulikuwa bungeni na mdahalo mkali, hasa baada ya kamati teule iliyokuwa ikiendesha shughuli ya kuweza kuwateua mawaziri ilipowasilisha ripoti yake, ambapo Phyllis Kandie alikuwa ni mwenye kujadiliwa na hatimaye basi wabunge wakawa ni wenye kumuokoa na kumuondolea kitanzi ambacho alikuwa amelimbikiziwa cha kutaka kung'atuliwa kutoka ile Wizara ya Jumuiya ya Afrika Mashariki, Biashara na Utalii.
Na moja kwa moja tuanze na taarifa yetu ya kwanza. Nguruwe nje ya majengo ya bunge. Tafakari hayo ndio ilikuwa sura kwa muda wa saa 3 mchana huu pale waandamanaji kutoka taasisi zisizo za kiserikali kupinga ulafi wa wabunge kujiongezea mishahara.
Waandamanaji hao pia waliweza kumwaga damu nje ya lango kuu la ubunge, ishara ya ulafi na tamaa ya wabunge ya kuwafyonza Wakenya. Na anavyoripoti Hussein Mohamed, polisi walifanya kama wafanyavyo kuutawanya umati huo kwa vitoa machozi na maji.
Ni maandamano ambayo yalipoanza katika eneo la Freedom Corner katika bustani la Uhuru ilidhaniwa ni yale yale ya kawaida, kupinga azma ya wabunge kujiongezea mishahara, kauli mbiu lililopewa jina la ulafi wa wabunge. Lakini lo, sura mpya ya maandamano yakajitokeza nje ya majengo ya bunge pale wageni wasio wa kawaida walipofika, nguruwe hawa. Na barabara za nje ya lango kuu la wabunge zikamwagwa damu na ikawa wakati wa nguruwe kuifonza damu hiyo. Ujumbe hapa waandamanaji hawa wakisema wabunge walikuwa wanafyonza Wakenya kwa kutaka donge nono.
They have to listen to Kenyans. There's no money. So we can't afford to pay them as much as they want. If they were working and the economy was making money, then you would pay them. But there's no money.
We hope that this will put additional pressure on them to be reminded of their duty, which is to serve the people.
Polisi waliofika kushika doria walisalia na la haula, wasijue wawatie nguvuni waandamanaji au wakabili nguruwe hawa. Na jumbe katika mabango hazikuwa saa za wabunge, wakionya kwamba nyakati za uongozi wa kimabavu wa wabunge zimepita. Na baada ya kama saa 2 ya kilio hiki cha aina yake hapa nje ya majengo ya bunge, subra ikawaishia polisi na ikawa ni ile ya kawaida ya kupambana na waandamanaji,
Bunge sio biashara. Bunge sio biashara. Bunge ni utumishi.
na hali hii haingekosa. Utulivu uliporejea, wabunge wakaanza kuingia mmoja baada ya mwingine, na nguruwe walioletwa ikabidi watolewe, lakini kikawa ni kibarua. Wafanyakazi wa baraza la jiji pia walifika na kusafisha damu lililokuwa hapo. Nyuma yangu basi ni maafisa wa polisi ambao wamejihami tayari ili kuweza kudumisha amani na kususia wote ambao wanataka kuzua rabsha katika barabara hii ya mji wa Nairobi, ambapo maandamano hapo awali yalishuhudiwa katika eneo hili la Nairobi. Nikiripotia runinga ya KTN kutoka hapa jijini Nairobi, langu jina ni Hussein Mohamed.